Kwamba imekusudiwa. Labda pengine ungetueleza wewe pengine hasa ni nini hasa kilichofanya kwamba hii iwekwe katika ukurasa wa mbele
Asante sana.
na ikafululiza wiki ya iliyotangulia tarehe 17 na hii iliyokuja tarehe 21, sijui ngapi hapa.
Kwanza ningeomba niweke sawa baadhi ya vitu ambavyo wenzetu waliotangulia wameeleza.
Ndio.
Kuna mmoja ameuliza, hizi picha zitoke leo
Aliuliza Doto kule leo.
leo? Ndo nakwenda nisaidie mjadala. Na kuna hoja pia imetoka kwamba hizi ni za maktaba, na hapa umerudia. Kwanza, picha inaweza kutumika na baadaye ikaja ikatumika.
Sahihi.
Hakuna mipaka na picha. Itapigwa miaka kadhaa iliyopita, itachapishwa gazetini, itatoka kwenye televisheni, lakini ikaweza kutumika na miaka mingine ya mbele. Haya tunayaona na hayahitaji maelezo sana, kwa sababu inategemea kwa nini unaitumia tena leo. Lakini na ndio maana imekuwa mada kubwa leo kwenye kipindi hiki. Hii picha kama iliwahi kutumika, basi leo isingekuwa mada hapa. Leo isingekuwa mada. Hizi picha hazijawahi kutumika, ndio maana zimetumika, imekuwa issue labda ni nchi nzima sasa tunaona. Na ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ina maana gazeti halikukosea kutoa hizo picha. Hazijatumika. Kwa hiyo ni news. Na si sahihi kusema kwamba zingetolewa na story labda na nini ufafanuzi. Si lazima, kwa sababu huwa napenda sana kusema ninapokuwa na wanataaluma wenzangu kwamba tunapodhani sisi waandishi wahariri tena wakubwa tu, tunajua sana kuliko wasomaji, kuliko public, tukawapelekea tu vitu ambavyo ni vya kuzoazoa na nini, ukawapelekea wanakupiga bakora. Tunafanya makosa sana kupeleka vitu kwa tunavyojisikia tu wenyewe na nini na nini. Unaona? Wanatupiga bakora. Wataacha kununua gazeti lako, wataacha kusikiliza redio yako, wataacha kusikiliza kutazama televisheni yako, kama unawapelekea vitu vibofubofu, vitu ambavyo viko nyuma kuliko wao fikra zao zilivyo mbele. Hizi hoja zinazokuja hapa saa hizi wananchi wameshazijibu zamani zamani kabisa. Yaani kipindi hiki kimekuja leo, lakini picha hizi watu wameshajua zamani. Kwa maneno hayo machache ambayo mmoja pale anasema kwamba hayakutosha. Hayakutosha.
Wamejua zamani kwa maana gani?
Yaani tangu zilipotoka
Hii imetoka Alhamisi iliyopita mpaka leo Jumamosi.
wameshajadiliana sana. Hata hiyo ambayo imetoka wiki iliyopita ambayo
Toleo la 178.
imeandikwa inadaiwa na nini. We ukitoa tu watu wanatafsiri, watu wanatazama mambo, kwa sababu Watanzania ni watu wanafikiri vizuri vile vile.
Tafasiri zao zinasemaje? Sawa, tafasiri zao zinasemaje?
Sasa watu wenyewe waseme. Mimi siwezi kuwasemea watu, lakini
Wewe si mwandishi ambao umeona kwamba wamezitoa hizo, pengine ukidokeza tafasiri moja si mbaya.
sasa wao ndio wanaipata hiyo tafsiri ya kwamba kumbe hivi vyeo vinatoka mbali.
Aha.
Na tusitake kujidhibiti sana tukadhani kwamba tunapozungumzia vyeo unazungumzia suala la mteuzi na aliyemteua. No. Ukishasema ni cheo, maana yake ni dhamana, maana yake ni miliki ya wananchi.
Kwa sababu wananchi ndio waliotoa dhamana kwa kiongozi afanye uteuzi wa watu hawa na hawa na hawa.
Kwa hiyo kwa maana hii mlipoweka kwamba mlitaka wananchi wafahamu zaidi kwamba haya ndio mambo yanayofanyika katika serikali na mambo mengine.
Sawa sawa, moja ya dhamira ni hiyo. Na hili tuseme tumelishuhudisha, lakini
Lakini tumeshuhudisha, lakini tumeshuhudisha
unajua Mzee Mpendu, tumeshuhudisha kwa kuonyesha picha, lakini mwenendo wa mkuu wa wilaya Kinondoni unajulikana Tanzania nzima. Si mwenendo ambao umekuwa mzuri kwa jamii yenyewe kutokana na matukio yalivyokuwa huko nyuma mpaka akapata uongozi wa kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Inajulikana hili na hili na hili, inajulikana performance yake kwenye bunge la katiba, yanajulikana. Sasa watu wanapoona kwamba kijana mdogo anavimba kichwa, halafu pamoja na kuvimba kichwa kule na wakubwa zake hawashughuliki kumdhibiti, kumpunguza kasi ya ujana, halafu wanakuja kumpa na kofia ya wananchi ya kuongoza. Hili ni tatizo, kwa sababu anapata mshahara. Mshahara ni pesa za wananchi, za walipa kodi. Sasa kama mtu alionekana huku nyuma alifanya jambo halikupendeza wananchi, halikuwa zuri kwa kiongozi, halafu anakuja huku anaonekana msafi, anaongezewa. Hili ni tatizo.
Kwa maelezo yako
Kwa hiyo moja ya dhamira ya picha ni kuonyesha hiyo.
Labda pengine kabla sijaenda market. Kwa hiyo dhamira hapa ilikuwa ni kwamba, sijui utanisahihisha kama niko sawa sawa, si sawa, ilikuwa kwamba ni kumshika adabu kwamba hicho unachofanya sio kizuri, kwa hiyo wewe ndiye tukumbue kwa namna fulani. Unaweza kuweka hivyo?
Sasa hayo maneno umechagua wewe.
Ndio na mimi nimekuuliza.
Lakini sisi moja ya majukumu ya vyombo vya habari ni kunyoosha jamii ione kwamba hili jambo linafanyika kihalali, hili jambo ni zuri, kuelekeza watu waende hivi, utawala uende kwa namna hii, ili watu wasipate kunung'unika sana.
Sawa, haya twende ya pili. Haya sasa twende ya pili.
Moja ya dhamira ni hiyo ya. Lakini pia tumeona kwamba na tuchukue wenzetu wamesema kwamba jana kulikuwa na taarifa ya Mheshimiwa Ridhiwani, mbunge wa Chalinze, na mimi nimeisoma kwenye mitandao. Ametoa jana ambayo tayari na hili gazeti la Picha ya Pili limeshatoka, lakini amekanusha hakugusa picha hii.
Ishatoka.
Amekanusha kwa picha ya kwanza. Nasema ile taarifa imewekwa mtandaoni, kwa hivyo sijui kama ni yake kweli, kwa sababu unajua kileo unaweka taarifa alafu huku unaweka Ridhiwani Kikwete mbunge wa Chalinze, sijui kama ni yake kweli, lakini imesomwa na mimi nimeikuta kwenye mtandao mmojawapo wa wanahabari, na aliyeiweka ni mtu ambaye unaweza kusema yuko karibu na serikali, yuko karibu na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo labda alipewa, hebu sogeza. Lakini sisi mimi nipende kusema kwamba viongozi waweke utamaduni wa kulalamika panapohusika. Kama anahisi chombo fulani kimetoa habari si sahihi, kwa kweli viongozi wangekuwa wanatusaidia sana watu wa vyombo vya habari kuja newsroom kumpigia mhariri, Lakini anapobaki kimya, halafu anatoa taarifa za kukanusha mbali, hata wale waliokanushwa hawajui, hapa sasa unakuwa hujasaidia. Hata baraza la habari linasema kwamba watu wakienda kule haraka kulalamika baraza la habari, naambia utaratibu, zungumza kwanza na wale waliotoa kile kitu, msipoelewana ndio uje hapa.
Almarhum Dr. Omar Ali Juma alipokuwa makamu wa rais alikwenda Baraza la Habari na akasikilizwa na kesi ile, na huyu ni makamu wa rais, amethamini kile chombo kilichowekwa, na hizo ndo shughuli zake regulation, ikiwemo na kusikiliza malalamiko dhidi ya vyombo vya habari. Amekwenda akapeleka malalamiko yake na akaheshimika kweli. Sasa wewe unaguswa na kitu halafu unakwenda mitaani, si sahihi.
Sawa sawa,
Na nimalizie kwamba kule kwenye jukwaa la wahariri tumehimizana sana kwamba jamani, tuache kukanushana sisi. Kama mtu amekosewa anahisi, atafute kile chombo, kwa sababu wewe leo gazeti lako Mzee Mpendu, Mungu akujalie upate gazeti
inshallah.
linaandika kitu na pengine limefanya utafiti mkubwa tu, au lilipotokea hilo tukio mwandishi wako alikuwepo, halafu aliyetolewa kwenye habari hiyo